Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawakaribisha katika anga zangu za ufalme wa Mungu. Siku ya leo ninakwenda kuhubiri kwa ajili ya watu ambao wamekwisha kuokoka tayari, wale ambao tunawaita wana wa Mungu, wale ambao wanajijua kwamba wamekwisha kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunatambua ya kwamba tunayo safari ya kwenda mbinguni, na mtu yoyote anayesafiri siku zote lazima ajiandae, si ndio? Tunajiandaa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inatuambia kwamba Yesu ni bwana harusi na sisi ni mabibi harusi. Hakuna bibi harusi ambaye hajiandae. Na Yesu asifiwe. Haleluya. Nitajitahidi kwenda polepole siku ya leo ili tuelewane. Amen. Mungu akubariki. Sasa kwa kuanza, leo tutazungumzia ni kitu gani ambacho kinaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Ni jambo gani ambalo mtu anaweza kulifanya likamhuzunisha Roho Mtakatifu? Tukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, Biblia inasema hivi: wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa huyo mlitiwa muhuri kwa ajili ya siku ya ukombozi. Roho Mtakatifu, tuliwekewa alama ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku ya ukombozi, yani hiyo siku ambayo tunaisubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Ufunuo sura ya 7 na mstari wa 3. Ufunuo sura ya 7 na mstari wa 3. Biblia inasema hivi, nitaanzia mstari wa 2. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai. Akawaita kwa sauti kubwa wale malaika wanne waliokuwa wamepewa mamlaka ya kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti hadi tuwe tumetia alama kwenye vipaji vya nyuso za watumishi wa Mungu wetu. Msiidhuru nchi wala bahari wala miti hadi tuwe tumetia alama kwenye vipaji vya nyuso za watumishi wa Mungu wetu. Haleluya. Yesu yuko njiani, yuko wakati huu anatia alama. Wakati ule unaokoka, wale waliookoka zamani, kipindi kile unachookoka Roho Mtakatifu anakuweka alama. Kipindi kile unapookoka Roho Mtakatifu anakuweka alama. Anakuweka alama kwenye vipaji vya nyuso za, yani nyuso zetu. Sasa ndio maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 kwamba mtu yoyote ambaye hana Roho wa Kristo, huyo sio wake. Ni kwa sababu kila anayeokoka anawekewa alama ya Roho Mtakatifu. Lakini Biblia bado inatuambia kwamba msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Sasa leo, siku ya leo tunataka tuangalie, je, tunamhuzunisha vipi Roho Mtakatifu? Ni jambo gani ambalo ninaloweza kulifanya likamhuzunisha Roho Mtakatifu? Kwa sababu Biblia imeshasema kwamba mtu ambaye hana Roho wa Mungu huyo sio wake. Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza kufanya jambo ambalo likamhuzunisha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akawa hayupo. Mungu apishilie mbali. Kwa sababu unapokuwa huna Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba wewe sio wa Mungu. Warumi sura ya 8 na mstari wa 9. Sasa unawezaje kumhuzunisha Roho Mtakatifu? Hili ni swali ambalo kila mtu lazima ajiulize, hasa katika kipindi hiki ambacho tunajiandaa na safari, ili usije kuwa unafikiri kwamba unakwenda kumbe uendi. Sababu ya kwanza ambayo tutakwenda kuiangalia ambayo inaweza kukufanya wewe ukamhuzunisha Roho Mtakatifu, tunaweza kuiona katika Yohana sura ya 16 na mstari wa 13. Biblia inasema hivi: atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Yesu Kristo alikuwa akiongea maneno, akasema kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote. Sababu kubwa ya kwanza ambayo unaweza kumuudhi, kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni pale unaposema uongo. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alisema kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli, Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Unaposema uongo, kwa sababu huyu ni roho wa kweli, tayari umeshamuuzi, umeshamhuzunisha. Kwa sababu kubwa nyingine ni hii, unaposema uongo, uongo ni wa shetani, wana wa Mungu. Biblia inatuambia wazi katika kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 44. Unazungumzia shetani jinsi alivyo muongo na alivyo baba wa uongo anayeutunga na kuufanya. Kwa hiyo wakati wowote ule unapojikuta umesema uongo, tayari umemhuzunisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima useme kweli daima. Yesu Kristo ni njia na kweli. Wakati wowote unaposema uongo, mwana wa Mungu, wewe unakuwa umehamia kwa shetani, kwa sababu uongo ni wa shetani. Shetani ni baba wa uongo anayeutunga na kuufanya. Kwa hiyo unaweza kuwa unamhuzunisha Roho Mtakatifu kila siku pale unaposema uongo. Pale unaposema uongo, haijalishi ni uongo mkubwa, haijalishi ni uongo mdogo, unaposema uongo wa aina yoyote, wewe ni wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufikiri kwamba lakini haijalishi, kwa sababu pale nikisema ukweli nitafungwa, pale nikisema ukweli wataniona hivi. Ni bora ufungwe uendelee kuwa na huyu Roho wa kweli wa Yesu Kristo kuliko uendelee na ule uongo na alafu wewe uje umkose huyu Yesu siku ile. Kumbuka neno la Mungu linasema kwamba tulitiwa muhuri kwa ajili ya siku ile ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma katika Waefeso sura ya 4 na mstari wa 25, neno la Mungu linasema hivi: ondoweni kabisa uongo, ondoweni kabisa uongo na kuambiana kweli mtu na jirani yake. Ondoweni kabisa uongo na kuambiana kweli mtu na jirani yake. Sema kweli, mchungaji sema kweli, mama mchungaji sema kweli, askofu sema kweli, waambie washirika ukweli. Watumishi wa Mungu, walimu, wainjilisti, watu wa kawaida tuliokoka ambao hatuna cheo chochote, sema kweli. Unaposema kweli unakuwa kwa Yesu Kristo na ule muhuri wa Roho Mtakatifu unaendelea kuwepo, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Roho Mtakatifu ni kweli tupu. Haya, tunaendelea. Jambo lingine unaloweza kumfanya Roho Mtakatifu ukamhuzunisha Roho Mtakatifu ni pale unapokuwa umekasirika. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 25 kwenda mbele kuendelea 26, 27, 28, 29, 30, 31. Biblia inasema kwamba usikasirike, na kama utakakuwa umekasirika basi jua lisichwe mkiwa bado mmekasirika. Kuna watu wengine wanakuwaga wamekasirika hata mwezi, kuna wengine wanakasirika hata mwaka, kuna wengine wanakasirika kabisa, yani milele, mpaka anaapa sitaongea naye. Yesu akasema, yani Biblia inasema kwamba jua lisichwe, yani isifike jioni bado umekasirika, unaenda kulala bado umekasirika. Kuna watu wengi wataachwa kwa sababu ya kukasirika. Yesu akaongezea akasema kwamba unapokuwa umemkasirikia ndugu yako ni sawasawa na umeua. Kwa hiyo unapokuwa umekasirika, Biblia inatuambia kwamba unakuwa umemhuzunisha Roho Mtakatifu kuliko kiasi, kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokuwa umekasirika, unaweza kuamua kufanya kitu ambacho sio sawa kwa ajili ya kulipiza kisasi au kwa ajili ya kufanya jambo lingine ambalo ni la kumfanyia yule mtu aliyekuudhi. Lakini kumbuka kwamba yuko Roho Mtakatifu, unakuwa umemhuzunisha. Bwana Yesu asifiwe. Haya, jambo gani lingine ambalo unaweza kufanya ukamhuzunisha Roho Mtakatifu ni pale unapokuwa mwizi, unaiba. Kuna Wakristo wengi tu waliookoka, wengine ni watumishi, ni majizi, wezi, na maanisha wezi. Biblia inasema kwamba lakini mwizi lazima ajishughulishe. Soma Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 25 kwenda mbele. Haya yote utayakuta. Kujishughulisha vipi? Fanya kazi, acha kutapeli watu, Acha kudanganya watu, acha kuwaibia watu pesa kiroho. Unawaahidi Mungu atakufanyia hivi, toa pesa Mungu atakufanyia hivi. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anataka tuifanye hii kazi ya Mungu bure, kwa maana tulipewa bure hii huduma, tuitoe bure. Unapokuwa tapeli wa kiroho unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unapoahidi watu kwamba Mungu amesema ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu amesema toa pesa kiasi fulani. Mungu amesema njoo ili upate ukombozi lazima utoe hela kiasi fulani. Bwana Yesu akukemee. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Na kama unamhuzunisha Roho Mtakatifu, usitegemee kwenda kumwona Yesu. Amen, ndio ways. Bwana Yesu asifiwe. Haya, jambo lingine ambalo unaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni pale usipoweza kusamehe. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Usipoweza kusamehe, unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kuna watu wengine wanaapa kabisa kwamba sitasamehe, simsamehe kamwe. Yesu alisema msipowasamehe watu makosa yao, na Baba wa mbinguni hatakusamehe wewe. Full stop. Huwezi kumpenda Mungu usiyemuona ukaacha kumpenda mtu unayemuona. Samehe 7 mara 70, samehe. Usiposamehe unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema samehe kama Kristo alivyokusamehe wewe au alivyonisamehe mimi. Kishindwa kabisa, unamuomba Mungu. Mungu ndiye anayetusaidia, Roho Mtakatifu anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa vuguvugu, wewe ni Mkristo lakini uko vuguvugu, hauna nguvu za Mungu, hauna uhai wa kimungu, yani maisha yake kiroho yamekuwa vuguvugu, unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Atajionyeshaje zile nguvu zake ikiwa wewe uko vuguvugu? Unakuwa huna nguvu yani za kiroho, unakuwa ni mvivu kusali, unakuwa mvivu kuomba, mvivu kufunga, mvivu kusoma neno la Mungu, unajisikia uvivu kumtumikia Mungu, unajisikia tu umejaa visingizio, kila ukiambiwa mpaka ubembelezwe, njoni tuimbe kwaya jamani, jamani njoni basi tufanye mazoezi, wewe mpaka mtu ubembelezwe. Wewe umeshakuwa vuguvugu, na kama vuguvugu unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri mpaka ubembelezwe eti kumtumikia Mungu. Usisubiri mpaka watu wawe na kubembeleza, oh mama fulani njoo basi, tunakusubiri jamani. Ukishaona kwamba mpaka ubembelezwe umeshakuwa vuguvugu. Ukiona kwamba huwezi kusali ujue kwamba umekuwa vuguvugu. Ukiona kwamba huwezi kuomba umeshakuwa vuguvugu. Ukijiona kwamba huwezi kufunga umekuwa vuguvugu. Ukijiona kwamba huwezi kuhubiri umeshakuwa vuguvugu tayari. Sasa ngoja nikwambie watu ambao vuguvugu Yesu aliwaambiaje. Nitasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 15. Biblia inasema, nayajua matendo yako, ya kwamba wewe si baridi wala si moto. Afadhali ungekuwa baridi au moto. Hivyo kwa kuwa uvuguvugu, kwamba wewe si baridi wala si moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Unakuwa vuguvugu wewe, umeshamhuzunisha Roho Mtakatifu kupita kiasi, kwa sababu unakuwa wewe ni mnyonge. Hata kama una hela, ndio maana yake. Hata kama unajiona una hela, hata kama unajiona wewe ni tajiri, hata kama unajiona wewe una kitu chochote, hata kama unajiona wewe una kila kitu, uhitaji chochote, kama huwezi, umekuwa vuguvugu kwa habari ya kiroho, Biblia inatuambia Yesu anakuona wewe ni mnyonge tu, tena wewe ni maskini, tena wewe ni wa kuhurumiwa tu, tena wewe ni kipofu, tena uko uchi. Mwana wa Mungu, lazima uchangamke kumtafuta huyu Yesu Kristo. Sio wote watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu amesema, sio kila mtu. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu, usitegemee kumuona. Usitegemee kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu nyingine ambayo nitakupa sasa. Kwanza, badilika kwa haya machache ambayo nimekwisha kusema. Badilika. Utaendelea kuwa Mkristo, utaendelea kufanya kazi ya Mungu, utaendelea kutumika, utaendelea kuongoza kanisa, utaendelea kuwa Mkristo kama kawaida, lakini Yesu alishakutapika siku nyingi. Siku nyingi alishakutapika.
Nitakupa mfano mmoja wa mtu ambaye alimhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alimhuzunisha Roho Mtakatifu na Yesu akawa ashamtapika siku nyingi, lakini bado anaendelea, yuko pale pale. Kipindi cha Yuda Iskarioti. Yesu alishamjua kwamba huyu ni mwizi. Yesu alishamjua kwamba huyu atanisaliti. Yesu alishamjua kwamba huyu atakuja ataniacha. Lakini Yesu hakumfukuza, hakumwambia wewe bwana utakuja kunisaliti, ondoka zako. Aliendelea kula naye, aliendelea kwenda naye kila sehemu, na aliendelea kubeba kifuko cha fedha kama mtunza hazina kama kawaida. Lakini Yesu alikuwa ameshamwacha siku nyingi, na Yesu alishajua kwamba huyu atakufa, ataenda kuzimu, atajinyonga, maana hata kutubu atakuwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea Mungu usifikie hatua hiyo. Unaweza kuwa ni mtumishi ndio. Unaweza kuwa ni Mkristo wa kawaida. Unaweza kuwa unatumika kwa njia yoyote, uimbaji, sijui. Kwa kazi ya Mungu yani mwili wa Kristo una viungo vingi na vyote viungo vina kazi. Ile kazi ambayo Mungu amekupa, ile jukumu ambalo Mungu amekupa, hata kama ni la kufagia tu kanisa, hata kama ni la kufagia tu uwanja, hata kama ni la kupanga tu viti kanisani, lazima uifanye kwa uaminifu na kwa upendo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa vuguvugu, Yesu anakutapika. Kama nilivyosema, Yesu alishamtapika Yuda Iskarioti siku nyingi, lakini hakumfukuza, alimwacha mpaka ile siku yake ya mwisho. Kwa hiyo unaweza kuacha Yesu akawa amekuacha tu huko kanisani, unaendelea na huduma, unaendelea na nini, lakini alishakutema siku nyingi. Na ndio maana unaona ugumu, huwezi kuomba, huwezi kufunga, huwezi kufanya nini. Leo nitakupa dawa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Yuda aliendelea kuwepo na Yesu kila siku kama nilivyokwisha kusema. Kila siku yuko aliendelea kufuatana na Yesu. Lakini Yesu alikuwa ashamtema siku nyingi. Alishajua huyu ni mwizi, huyu ni kibaka, huyu ni jambazi. Kila siku alikuwa anajifanya, oh, tu kwa nini hiyo mafuta ya manukato yasiuzwe, alafu tukawasaidia maskini. Yesu alijua huyu ni kibaka huyu. Sasa makanisani wako vibaka wengi, wana majina ya utumishi, lakini ni vibaka. Pale unapowaambia watu, unawalazimisha watu toa, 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 toa. Biblia inatuambia tutoe kwa hiari. Wewe unawalazimisha watu toa, toa, toa. Tayari wewe unamhuzunisha Roho Mtakatifu kwa sababu huendi sawa na neno la Mungu. Biblia inatuambia kwamba mtu atoe kwa hiari. Mungu anampenda mtu anayetoa kwa moyo wa kupenda. Usilazimishe watu, unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Waache watu watoe kwa hiari kama neno la Mungu linavyosema. Watoe kwa moyo wa kupenda, watoe kwa moyo wa kuchangamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakupa mfano mtu mwingine. Kulikuwa na mtu anaitwa Petro, ni mwanafunzi wa Yesu. Petro mpaka ilifika siku Yesu akasema, toka nyuma yangu shetani. Kwa sababu alikuwa na kimbelembele, kwa sababu alikuwa anajifanya anajua kila kitu. Lakini uzuri wa Petro, alikuwa so sensitive, alikuwa yani yuko makini. Pamoja na kuambiwa toka nyuma yangu shetani, hakuwa anakata tamaa, hakuwa anakasirika, hakuwa analalamika, hakusema huyu mwalimu Yesu ananikemea mimi mbele za watu, ngoja niondoke. Alikuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Petro, nakupa mfano wa jinsi ambavyo unaweza kuishi pasipo kumhuzunisha Roho Mtakatifu, na hata kama umemhuzunisha Roho Mtakatifu, jinsi gani uweze kujirudi. Ndio pointi yangu iliyopo sasa. Pointi yangu ni kwamba Petro, pamoja na kwamba Yesu alimuona kwamba aliwahi kumkemea akamwambia kwamba toka nyuma yangu shetani, Petro hakukasirika. Petro hakuzila, hakukasirika, hakuzila, hakuondoka. Petro hakulalamika. Petro hakusema kwamba kwa nini ananiita mimi shetani? Kumbuka kwamba Yesu alimwangalia kabisa Petro akamwambia toka nyuma yangu shetani. Kwa hiyo kumbe, ili unapomhuzunisha Roho Mtakatifu lazima uwe mnyenyekevu kujirudi, uwe mnyenyekevu kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena mpendwa wangu, nataka uwe kama Petro, uwe mnyenyekevu, uwe mvumilivu, usishikwe na mahasira. Hata kama Mahali ambapo unajua kabisa kwamba hapa nimekosea. Mtu anapokuonya hata kama ni mtoto mdogo, basi uwe mnyenyekevu na kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kuendelea kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Nataka nikupe mfano mwingine wa Petro. Kuna siku moja Petro walikuwa wakioshwa miguu. Yesu alikuwa akiosha wanafunzi wake miguu. Ilipofika zamu ya Petro, Petro akasema, "Bwana, mimi miguu yangu huwezi kuniosha. Hapana Bwana, huwezi kuniosha miguu yangu." Yesu akamwambia, akasema kwamba usipotaka, hutaki, kama hutaki nikuoshe miguu yako, basi huna shirika na mimi. Huna shirika na mimi. Petro pale pale akageuza kibao, akachange statement yake, akabadilisha mawazo yake, akabadilisha usemi wake, akasema basi Bwana nioshe kila sehemu, nioshe kila sehemu. Kwa sababu alisikia kwamba usipoosha miguu, usipokubali kuoshwa miguu na mimi, huna shirika na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni unyenyekevu wa hali ya juu. Pale ambapo unajijua kwamba ni ulichosema umekosea, unabadilisha. Ulichofanya umekosea, unabadilishwa. Mtu anapokemea, unasikiliza, unabadilisha. Sio uanze kujiona kwamba mimi ni mwanaume, kwa nini yeye ameniambia? Mimi ni mwanamke, kwa nini ameniambia? Mimi ni mtumishi, kwa nini ameniambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na kiburi cha kutokuambiwa, unaendelea kumhuzunisha Roho Mtakatifu na unakuwa una mess up. Una mess up, yani unaharibu. Unaharibu kwa sababu gani? Kama Petro angeng'ang'ania kwamba sitaki miguu yangu uoshe, maana yake alikuwa ameshakuwa tayari, ameshakubali kujitenga na Yesu Kristo. Ndio ni sawa sana wewe pale unapoambiwa jambo, unakemewa jambo, unakataa kubadilika kwa sababu unaona kwamba nikibadilika watu watanionaje, nikibadilika watu watasemaje. Petro akakubali kubadilika, akasema Bwana, kama ni hivyo, naomba unioshe miguu yangu. Sasa sikiliza sasa. Ili uwe na fellowship na Yesu Kristo, ili uwe na ushirika na Yesu Kristo, ni lazima ukubali kuoshwa, ni lazima ukubali kutakaswa, ni lazima ukubali kusafishwa. Bwana Yesu asifishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukubali kuoshwa miguu yako, lazima ukubali kuoshwa macho yako, masikio yako, midomo yako. Unaongea kitu gani? Lazima ukioshwe. Unaongea jambo gani? Lazima kioshwe. Yaani unataka kuwa na ushirika na Yesu Kristo, lazima ukubali kuoshwa, lazima ukubali kutakaswa, lazima ukubali kusafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unasafishwaje? Kwa kufuata neno la Mungu. Vile jinsi Yesu alivyosema na wewe unafuata vile vile, ndio umekubali kuoshwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Unapokataa kuoshwa, ndio pale unapo mess up, ndio pale unapoanza kuharibu, kwa sababu unakuwa umemhuzunisha Roho Mtakatifu. Yesu akasema kwamba kama hukubali kuoshwa na mimi, basi utakuwa huna shirika na mimi, hauna shirika na mimi. Kuna watumishi wengi tu hawana shirika na Yesu Kristo kwa muda mrefu sana, kwa sababu hawakukubali kubadilishwa, hawakukubali kuambiwa, hawakukubali kuonywa, hawakukubali kurekebishwa. Wakijiangalia wanajiona kwamba mimi ni mtumishi, nani wewe ni nani uniambie mimi? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hautakubali kurekebishwa, basi wewe huna shirika na Yesu Kristo. Na ndio maana utawakuta kwamba wanaanza sasa kufukuza watu makanisani. Mtu akiondoka kanisani akisema labda akiwa na tatizo anamwacha, mwacha aende zake huyo. Mwache ende zake, ni Mungu ataleta wengine. Lakini unasahau kwamba Yesu alisema ukiwa na kondoo 100, mmoja akiondoka unaacha 99 unawafuata. Ni tayari umekwisha kumess up kwa sababu umekataa kuambiwa, kwa sababu umekataa kusikiliza, kwa sababu umekataa kubadilika. Unaanza kumess up, unakuwa wewe ni mtumishi usiyetaka kusamehe. Mtu akifanya kosa kanisani basi unakuwa humsamehe, unakuwa wewe umesha mess up tayari, unakuwa ni mtu mwenye hasira, unakuwa ni mtu mwenye kiburi, unajiangalia, unajiona kwamba haya mimi sijali kwa sababu kanisa langu ni watu wengi. Yesu akasema usipokubali kuoshwa basi huna shirika naye. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo ninakuomba na ninakubembeleza upate kubadilika, upate kwenda kwa Yesu Kristo siku hii ya leo. Tafuta muda wako, nenda kapige magoti, umwambie Yesu, ninaomba unihurumie, nimemhuzunisha Roho Mtakatifu kwa muda mrefu, ninaomba unisamehe. Yesu wetu ni Mungu wa msamaha, anawasamehe maelfu elfu awapendao.
Wampendao na kuzishika amri zake. Yesu hajakukatia tamaa. Yesu bado anakupenda. Yesu bado anakuhitaji. Yesu bado anakusubiri ubadilike kama alivyobadilika Petro. Petro yule yule aliyemkana Yesu mara tatu, akaja akabadilika, akaja kuwa ndio mhubiri mkubwa wa Yesu Kristo, huyo huyo ambaye alikuwa amemkana mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa Roho Mtakatifu ninakwambia maneno haya, kwa sababu Yesu yuko mahali hapa kutayarisha kanisa lake. Siku zetu za mwisho zimekaribia. Hatujui siku wala saa, hatujui ni nani atalala kwanza na ni nani atalala mwisho, hatujui ni nani atakutwa akiwa amesimama akiwa hai, lakini tunajua kwamba zile dalili ambazo Yesu alizisema kwamba zitatokea wakati kabla ya kuja zimekwisha kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, ni kipindi cha kutengeneza maisha yetu. Amend your ways. Bwana Yesu asifiwe. Tengenezeni njia zenu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Mwana wa Mungu, ni kitu gani ambacho kitakuzuia wewe usiingie? Tengeneza njia zako. Jiangalie wewe mwenyewe. Chukua neno la Mungu, linganisha na maisha yako, kisha utengeneze. Yesu akasema sio wote watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, sio wote. Hutaweza kusema kwamba mimi nilikuwa namtumikia, mimi nilikuwa nimeokoka, mimi nimekuwa nimfanyaje. Sio wote wanaomuita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, sio wote. Kipindi cha kutengeneza ndio hiki. Ni jambo gani ambalo unalifanya linalomhuzunisha Roho Mtakatifu? Kipindi cha kutengeneza ndio hiki. Je, ni uvivu wa kwenda kushuhudia? Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Je, ni uvivu wa kuimba? Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Je, ni uongo na umbea na unafiki? Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Je, ni matendo machafu? Video chattings, unazo chati? Kitu gani kinachokufanya wewe au kitakachokufanya wewe usiingie katika ule mlango wa mbinguni? Yesu akasema katika neno lake, Yohana sura ya 12 na mstari wa 47 na wa 48, akasema maneno haya ninayoyasema, mtu atakapokuwa anayasikia na asiyatii, mimi simfanyi kitu chochote, kwa kuwa sikuja kuhukumu ulimwengu, lakini yuko mmoja atakayekuja kuhukumu, kwamba neno hili hili nililokuja kulisema, neno hili hili ambalo ninalisema ndilo litakalo kuhukumu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Mungu, ninakupenda kwa upendo wa Yesu Kristo. For me every soul counts. Isije sisi tukawa tunawahubiria wengine na sisi tukawa wa kuachwa. Lazima tuchunguze njia zetu. Ni sehemu gani tunayofanya ambayo inamhuzunisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuomba. Kitaka unaweza kunifuata kwa sala hii. Baba, katika jina la Yesu, nihurumie kwa kuwa nimekosea. Nitakase na ile kweli, neno lako ni kweli, katika jina la Yesu, amen.